Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa wasikilizaji wetu, watazamaji wetu kwenye channel yetu, channel yenu ya maendeleo. Umma wetu unahitaji kuendelea kila saa, kila siku, ipate mafundisho na ijitahidi kuwa inayakumbuka, sio kusikia mambo yanakwenda, mafundisho yanaruka. Hii ni dalili mbaya. Maendeleo ya kwanza ni ya elimu, kisha kutia elimu ile katika matendo. Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa usalli wa usallim ala imamil awwalin wal akhirin, imamil anbiya'i wal mursalin, nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi walladhina tabauhum biihsanin ila yaumiddin, amma ba'd.
Sallallahu alayhi wasallam.
Hakika kila sifa kamilifu ni zake Allah jalla jalalu, Bwana wa viumbe vyote. Rehma na amani zimwendee mpenzi wake na mpenzi wetu, kiongozi wetu, mfano wetu, Nabii Muhammad, na kwa familia yake takatifu, masahaba wake, wanamume kwa wanawake, vijana kwa wazee, waliojitolea kwa nafsi zao, mali zao, familia zao kwa ajili ya Uislamu. Sisi leo umetufikia, lakini kabla yetu wengi wamefariki, wengi wamelemaa, wengi wamefilisika kwa pesa kidunia, wakufilisika kiakhera, kwa sababu wamewekeza akhera, nafsi zao, familia na mali. Na vile vile rehema hizo na amani ziwaendee wale wote Waislamu, wanamume kwa wanawake, wanaoipenda dini ya Allah tabaraka wa taala kwa nafsi zao na kujitolea kwa mali zao kwa ajili ya kumridhisha Allah tabaraka wa taala. Tunamwomba Allah jalla jalalu atujalie tu katika hao wafuasi wema. Tuseme
Allahumma amin.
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 Tunakuombeni mshirikiane na sisi, na kwa rahma za Allah jalla jalalu, televisheni yetu hii isiyokuwa na mambo mengi tumeshafikia watu 931 wako abone, yani wanafuatilia mafundisho ambayo yanapatikana katika chaneli yetu. Ni jambo la kheri na la maana sana. Watu 900 na zaidi wanapata kuona kwamba kuna darsa limeingia. Ni dalili ya mapenzi ya mipangilio yetu isiyokuwa mikubwa, lakini tunajitahidi na Allah tunamwomba atujalie tufikie kuwa na wasikilizaji wengi, sio kwa kusikia tu, bali kwa kusoma. Tunamwomba Allah tabaraka wa taala auamshe umma wa Mtume Muhammadin
Allah taala. Salawatu rabbi wa salam.
sallallahu alaihi wasallam kutokana na ujinga, imani dhaifu, kutokana na upuuzi, kutokana na dhambi nyingi, kutokana na matatizo, chokochoko, shida, mikwaruzano baina ya Waislamu, jambo ambalo halifai. Wapenzi wetu, endelea kuungana na sisi. Leo tuna somo la pili baada ya kufahamisha kwamba Uislamu una mambo matano muhimu. Sheria zote za Uislamu zinazungukia kwenye mambo matano. Hilo ndio lilikuwa darasa la kwanza kule tulizungumzia al-aql, akili.
Na kwa kuwa akili ni jambo la muhimu katika mwili wa mwanadamu, ndio maana akiwa na akili mwanadamu anatenda ima mazuri, anapata thawabu, anamfurahisha Allah tabaraka wa taala, au anatenda maovu, anasema maovu, anamkasirikisha Allah tabaraka wa taala. Haya ni matatizo yanatokana na akili. Ndio maana tukaombwa na Allah tabaraka wa taala na mtume wake Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kuzitumia akili zetu vizuri, akili zetu kuzipa ilmu ya Qur'ani na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na hekima nzuri, akili zetu kuzipa nuru ya ibada nyingi, ya kuamrishana mema na kukatazana mabaya.
Salawatu rabbi wa salam salam
Huyo anaitwa mwenye akili timamu, akili zilizotimia. Leo tunagusa jambo la pili linaitwa nafsi ya mwanadamu. Nafsi, yani wewe mwanadamu. Ukiangalia katika maneno ya ulama wameleta tafsiri nyingi sana. Wengine wanakuambia nafsi ni ruhu, wengine wanakuambia nafsi ni mwili na ruhu, roho. Roho ni siri ya uhai, yani ikitolewa kiwiliwili kinakufa. Sasa hapa ndio tunasema huyu mwanadamu ni mwili na roho, ndio anakuwa mwanadamu. Na hatuwezi kuzungumza mengi, sisi tunapenda kuleta kila mara kujungua na kuleta uchache wa ilmu, kwa sababu Mwarabu mwenye hekima alisema khairul kalami maqalla wa dalla. Maneno mazuri yenye faida kwa mwanadamu ni yale yaliyokuwa machache lakini mazuri yenye kuongoza, dalili nzuri. Sasa Uislamu unahifadhi, unachunga, unalea nafsi ya mwanadamu vipi? Katika maneno ya Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu, aya ni nyingi sana zinazungumzia nafsi.
jalla jalaluhu.
Leo hatugusii aina za nafsi, tunazungumza huyu mwanadamu. Moyoni mwake hapa pana kiungo kinaitwa moyo, kinashughulika na damu kuchuja, oksijeni ikiingia, moyo unasambaza. Lakini pale katika moyo pia ndipo pana center, mahala, ndio mahala pa kupenda au kuchukia, hata kuhifadhi elimu na kuzipamba ni huku. Lakini ubongo una kazi tu kama umeme wa mwili, mashini ya umeme. Halafu viwili vyote au viungo vyote vinafuata hivyo viungo viwili, moyo na ubongo. Sisi hapa tunazungumzia kuichunga nafsi kutokana na nini? Utakuta leo ulimwengu mzima umejaa fujo, vita, dhulma. Dhulma kimdomo kwa maneno mabaya na dhulma kwa matendo yanayotendwa na mkono. Na pale palipokuwa na vita, fujo, ukichunguza utakuta kuna mmoja au upande fulani umeanza dhulma, ule wa pili haukuvumilia ile dhulma. Na hapa ndio tunaambiwa adhulmu dhulumatun yawm alqiyama, kumdhulumu mtu kwa ulimi wako umeidhulumu nafsi ya mwingine. Hata wakati huo na umejidhulumu kama nafsi yako. Tusidhulumu nafsi zetu, manake tusiziingize katika madhambi yanayotokana na maneno machafu na matendo machafu. Kwa hiyo tunapokuwa tunazungumza nafsi ichungwe, hapana kumkera mtu ikiwa inawezekana. So kuna wakati shida zinakuwa ni nzito.